Habarini za jioni, kwa majina naitwa Beata Maua Manyara na mbele yenu ni timu nzima ya Mount Meru Sport Club Promotion. Tunashukuru kwa mwitikio wenu waandishi wa habari. Tumeona uwepo wenu kwa mwitikio mkubwa sana, na tuna jambo letu ambalo tulitaka tulitambulishe na ataliongea mkurugenzi wa Mount Meru Sport. Karibu Madam.
Kwa majina naitwa Madina Senen Mosha, ni mkurugenzi wa Mount Meru Marathon Sport Club Promotion. Mount Meru Marathon ni jina ambalo limezoeleka kwa muda mrefu sana, na cheo changu kama nilivyosema ni mkurugenzi wa Mount Meru Marathon ambayo ni mbio ya muda mrefu sana kwa wenyeji wa Arusha. Mara nyingi watu wanasema ni mbio ya Wanaarusha. Tanguliza shukrani zangu kwa waandishi wa habari, wadhamini wakubwa ambao wameweza kutudhamini katika mbio hii. Kwa kifupi, kwa leo tunashukuru pia waandishi wa habari ambao mko pamoja na sisi kwa ajili ya kuona tukio maalum kabisa ambalo tunataka kulifanya, uzinduzi wa Mount Meru Marathon ambao utafanyika siku ya tarehe 9 mwezi wa 12, siku ya Uhuru. Tunawashukuru sana sponsor wetu wote wakiongozwa na KCB ambao ni main sponsors, Trusted Patrick School, Hans Paul, Coca-Cola, Four Point by Sheraton, Digital Dynamic, Agro Company, Castlelight, Bond Security, Passionate Guide Tanzania, Iwanda Homestay na Ice Beauty Parlor. Tunawashukuru sana wadhamini ambao wamekuwa tayari kutudhamini katika uzinduzi huu mkubwa ambao utafanyika siku ya tarehe 9 mwezi wa 12, siku ya Uhuru, katika viwanja vya Ngarenaro. Na lengo kubwa la uzinduzi sio mbio, ni uzinduzi ambao utafanyika tarehe 9, ni kutoa wananchi kuwa na awareness kuhusu mbio hizi ambazo kwa muda mrefu kidogo hazikuweza kufanyika, ni kutokana na changamoto za hapa na pale ambazo zimetufanya kuweza kufanya mbio hizi toka mwaka 2017 nafikiri. Na kikubwa katika mbio hizi ni kwa ajili ya kuona jinsi gani tunaweza tukatumia michezo katika kuelimisha jamii. Mount Meru Marathon itakuwa mbio ya tofauti kabisa na mbio nyingine. Ukiangalia jina lenyewe mwanzoni lilikuwa ni Mount Meru Marathon peke yake, lakini kwa sasa ni Mount Meru Marathon Sport Club Promotion. Itajihusisha na michezo mingi, itajihusisha na talent nyingi tofauti katika upana wake mkubwa, na kikubwa zaidi ni kuona jinsi gani jamii inaweza ikajifunza na tukatengeneza amani kupitia michezo. Jinsi gani tutaweza kunyanyua vijana ambao wana vipaji katika matamasha katika michezo tofauti, matamasha. Kwa hiyo Mount Meru imeweza kujitengeneza kwa ukubwa mkubwa, kwa mapana zaidi kuliko ilivyokuwa mwanzo. Na kikubwa katika lengo kubwa la hii mbio pia ni kuigusa jamii, tofauti kabisa na tunavyofanya mbio nyingine, tunakula, tunacheza, tunakunywa, lakini Mount Meru inaanza kwa kuanza kugusa jamii. Ndio maana ya uzinduzi ambao utafanyika. Na kugusa jamii ni kwa namna gani? Tutaweza kugusa jamii katika afya, tutagusa jamii pia katika maendeleo, katika uchumi, na pia tutagusa jamii katika vipaji. Tunapoongelea kuhusu afya, tutakuwa na matukio tofauti ambayo tarehe 8 tutakwenda kuwaona wamama ambao wanajifungua, kuweza kuwawezesha wale wamama ambao hawana uwezo wa kununua vifaa vya kujifungulia. Nafikiri utaratibu ni kwamba kila mama mwanamke anapokwenda kujifungua anapata, tunafahamu kabisa nchi yetu, na tunamshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuweka msisitizo mkubwa sana katika uzazi salama.
Kwa hilo basi tumeona sisi kama wananchi na katika kumsapoti rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mount Meru Marathon iweze kwenda kuona jinsi gani uzazi wa mama na mtoto unakuwa salama. Kwa hiyo tutakwenda Mount Meru siku ya tarehe 8 kwa ajili ya kuwasaidia wakina mama waweze kujifungua, sababu kutoa vifaa vya kujifungulia, na pia tarehe 9 tutakuwa na uzinduzi ambao utawezesha vijana especially watoto wa kiume. Sisi kama kina mama na mimi kama mama nimekuwa nikiguswa sana na masuala mazima katika jamii kuhusu vijana, watoto wa kiume. Tumewapa kipaumbele sana watoto wa kike ambalo ni jambo jema sana, lakini changamoto kubwa tumewasahau sana watoto wa kiume. Watoto wa kiume sasa hivi wamekosa confidence, wameshindwa kujiamini. Watoto wa kiume wameshindwa kujikwamua kiuchumi kwa sababu jamii nzima imewaona kabisa kwamba, nafikiri naweza nikaongea lugha ambayo inaweza isipendeze sana watu, lakini mimi kama mama labda ni walenge wa kina mama moja kwa moja. Yaani kama vile tumejiwekea kichwani Mungu anatupa uzazi ambao ni wa kuzaa watoto wa kike peke yake, wakati sio sahihi kabisa. Na hata majumbani kwetu katika familia unaweza ukakuta mtoto wa kiume, mtoto wa kike, baba au mama anamsifia sana kwamba mtoto wa kike ameweza kusaidia katika familia, ameweza kujenga nyumba, ameweza kusaidia kuwaletea gari, kuwasaidia matumizi katika familia. Lakini huwa mara nyingi sana tumekuwa tukiwasema vibaya kwa kauli zetu na vinywa vyetu watoto wa kiume kwamba umekaa muda mrefu katika ajira, umekaa muda mrefu umeoa, unatawaliwa, huwezi kusaidia familia. Sasa ile picha imewatengenezea watoto wa kiume kutokujiamini. Tunashindwa kutambua kabisa mwanamke leo akitaka kufanikiwa kununua gari anaweza akatoka nje tu akapata mtu wa kumsponsor. Anaweza akatoka tu nje akakutana na mtu wa kumsaidia kumjengea nyumba. Lakini nature ya mtoto wa kiume hata katika maandiko, katika Biblia, katika msahafu, mwanaume lazima apambane, apate, atoke jasho ndo aweze kujikwamua kiuchumi. Sasa tunapomwongelea mtoto wa kiume kwamba ni changamoto, anashindwa kuisaidia familia, especially sisi wazazi ambao tunaona kabisa kwamba tunahitaji mali, tunahitaji msaada, kubebwa na watoto, tunampa nafasi kubwa mtoto wa kike na kumuona kwamba ni wa maana kuliko mtoto wa kiume, bila kujali kwamba mtoto wa kiume uwezo wake wa kutengeneza pesa lazima afanye kazi kwa bidii sana, lazima atoke jasho, lazima ategemee nguvu zake mwenyewe. Sasa ile inawadiscourage sana watoto wa kiume kiasi kwamba wanajikuta sasa wengine kwa ajili ya urahisi huo na kwa ajili ya kutengwa, wanapelekea wengine kwenda kutafuta watu wa kuwawezesha. Unakutana na mtoto wa kiume kijana mdogo aenda kutafuta mama mtu mzima ambaye financially amefanikiwa, ili mradi tu aweze kubebwa ili aweze kujikompea na kujifananisha na yule mtoto wa kike. Au wamefikia mahali sasa tunaona wimbi kubwa ambalo limewapelekea vijana kuolewa, kuwa wanawake, kujibadilisha jinsia. Tatizo kubwa ni nini? Tatizo kubwa, mtoto wa kiume anataka aendeshe gari nzuri kama mtoto wa kike akiwa na umri mdogo, anataka kuwa na nyumba nzuri akiwa na umri mdogo, wakati utaratibu wake wa kipato ni tofauti kabisa na mtoto wa kike. Kwa hiyo lengo kubwa la Mount Meru Marathon ni kufanya kuwasaidia watoto wa kiume kurudi katika nafasi zao. Mtoto wa kiume tunaposema ni baba wa familia, ni kichwa cha familia. Tunatamani sana Mount Meru irudishe heshima kwa mtoto wa kiume kama baba wa familia, kwa sababu moja kwa moja tunaona bila baba katika familia, uzalishaji, kupata watoto, ujenzi wa taifa, hata vita. Wanaume wengi sana wanafia katika vita. Wanaume wengi ndio wanaopenda katika kupigana katika vita. Tumefikisha watoto wetu wa kike, sisi wazazi wenyewe, mpaka wamefikia wenyewe kwa wenyewe kuoana, kwa sababu watoto wa kiume wanakosa confidence ya kwenda kumapproach mtoto wa kike, kwa sababu tumewaaminisha kabisa kwamba tena si wamama tunakiri, tunawafundisha watoto, ukiolewa na kijana usikubali kuwa chini yake, jitahidi kuhakikisha kabisa kwamba wewe una kazi yako unaweza kumiliki. Hatukatai kuwawezesha wakina mama, lakini heshima ya mwanaume lazima ibaki pale pale, ili taifa letu liweze kuwa na familia, tuweze kujenga familia, la sivyo nguvu kazi tunaiona kabisa inavyopotea.
Ukiangalia ndugu waandishi wa habari, vijana wengi sasa hivi mtaani wameishia kwenye ulevi, madawa ya kulevya. Unakuta katika hata familia wamama wanashindwa kufata mienendo ya familia kulea watoto. Wakati wote utakuta wanakwenda katika shughuli zao, hatukatai, lakini mama unatakiwa uwe na muda wa kukaa na kuiangalia familia, kuangalia watoto, baba akapambana. Sasa hivi tunafikia mahali mpaka tunaogopa kwamba watoto wa kiume wanaoa, ndoa hazidumu. Anakutana na mama ambaye, binti ambaye amefundwa, ana uwezo kifedha, anarudi nyumbani muda anaotaka, kwa kujiaminisha kabisa kwamba yeye mwanaume hana kipato. Yule binti unakuta amefanikisha tu, amesaidiwa, ana sponsors wengi. Sasa inampelekea kuua ile confidence ya yule mwanaume na ndoa zinakufa kila kuitwapo leo. Kwa hiyo lengo kubwa la Mount Meru ni kuona jinsi gani tutaweza kuwasaidia vijana warudi katika nafasi zao, katika kipato, na kuambia kwamba bila kufanya kazi kwa bidii, bila kupambana katika maisha, nguvu kazi itapotea. Kwa hiyo lengo kubwa pia tutaweza kuwashirikisha vijana katika kujifunza kilimo, ufugaji, hata kama hujaenda darasani. Nafikiri unapokuwa na nguvu za kutenda kazi, unaweza ukajifunza kilimo, unaweza ukajifunza ufugaji, unaweza ukajifunza kazi ya umakenika. Ukiangalia baba zetu walikuwa wanajitoa kufanya kazi ngumu sana na kuweza kulea familia. Kwa hiyo Mount Meru inapokuja mwakani mwezi wa 4 tutakuwa na mbio ambayo moja kwa moja tutaweza kuifanya mwakani mwezi wa 4, na lengo kubwa kabla tu ya hicho ambacho wanafanya kwa ajili ya burudani, mazoezi, lakini kuhakikisha kabisa tunamkwamua mtoto wa kiume katika nafasi aliyopo, kumrudisha katika nafasi yake. Na kikubwa sasa, hata katika michezo hii tunapoongelea Mount Meru Marathon, Sport Club Promotion, tunataka kupromote pia michezo, kwa sababu katika michezo yoyote ndipo amani inapokuwepo. Ukiangalia hata vita kuu ya pili ya dunia, amani ilikuja kwa kupitia michezo. Tuone pia michezo ni afya. Afya ni mtaji. Bila kuwa na afya njema, chochote hakifai mbele yako. Kwa hiyo wote tuweze kuunga mkono. Namshukuru sana mheshimiwa, na narudia tena, Mheshimiwa Rais ameweza kutoa kipaumbele sana kwenye swala la michezo, na tunaona kabisa kwamba jinsi gani sasa hivi tunakwenda kuwa na mashindano ya AFCON miaka 3 ijayo, ambayo Tanzania itakuwa ndio wanahosti haya mashindano. Tuna uwanja mkubwa sasa hivi ambao unajengwa Zanzibar, tuna uwanja ambao uko pia Arusha. Kwa hiyo tunaona jinsi gani Mheshimiwa Rais ameona ukubwa na kuthamini michezo na kuona mahali michezo itakapopeleka. Shukrani zangu za pekee kabisa nawashukuru sana KCB Bank ambao ni wadhamini wetu wakubwa. Tulikuwa na short notice lakini hawakusita.
Ni meneja masoko KCB Bank. KCB Bank imekuwa ni mdau mkubwa sana wa michezo na anatoa sapoti kubwa sana kwa michezo. Kwa sababu gani? Sisi kama KCB Bank tunaamini michezo ni ajira, na kwa sababu ya kuangalia changamoto tulizokuwa nazo sasa hivi hapa nchini, ajira kwa vijana imekuwa ni changamoto kidogo. Kwa hiyo na sisi tumeona tuwekeze kwenye kutoa sapoti kwenye michezo. Tumekuwa tukisapoti michezo kwa muda mrefu sana. Kama mnavyotuona, kuna waandishi wa habari wengi, wengine nishawahi kukutana nao sehemu mbalimbali tukiwa hivi hivi kwenye press conference, lakini tukiwa tunasapoti michezo. Kama mnakumbuka, sisi tulisha sapoti ligi kuu TFF kwa miaka 4 mfululizo tukisapoti michezo hapa na pale, lakini pia tumeshakuwa kwenye marathon nyingi sana, Rock City Marathon, tumefanya Zanzibar Blue Economy Marathon, marathon nyingi nyingi, lakini hatukuishia hapo, hadi kwenye masumbwi tulishakuwa nayo, tumefanya masumbwi mengi sana, tumetoa support. Lakini hata hivi leo tunatokea Serengeti kwa ajili ya kusapoti Serengeti Tennis Tour ambao kulikuwa kuna wachezaji magwiji wakubwa sana waliotoka Marekani, lakini sisi tumesupport kama sponsor wakubwa sana. Leo hii tuko hapa, tunamshukuru sana Mount Meru Marathon kwa kutupa hii opportunity kuwa the main sponsor kwenye mbio hizi, na tunamwahidi kwamba kutokana na strategy tuliyoisikia hapa ya kuweza kusaidia jamii, mkakati uliokuwepo endelevu, tunasema tutakuwa naye pamoja na kwa maanake marathon hii inaonekana ni series, Inaendelea na kuendelea. Kwa hiyo tutatoa support kwa series zote alizokuwa nazo na alizotutajia hapa, hii ikiwa ni pamoja pia ya kutoa sehemu ya faida yetu kwa jamii kama KCB Bank. Lakini KCB Bank pia tujaishia hapo, sisi tuna support pia vijana sana kwenye masuala ya entrepreneurship. Tuna project yetu inaitwa Tujiajiri program ambayo ina support New Youth Agenda na support vijana. Tunatoa scholarship, tunapeleka vijana kwenda kusoma kwenye vyuo vinavyotambulika na serikali, kwa hiyo wanaenda kusoma ujuzi mbalimbali. Kwa mwaka huu tumetoa vijana 5,000 barani kwenye nchi yetu Tanzania, kwa hiyo kwenye mikoa mbalimbali, na sasa hivi tunavyoongea wako kwenye usaili kwenye mikoa yetu kama Morogoro, Pemba pamoja na Zanzibar, lakini tumeshafanya Arusha huko, tuna Mwanza, Dar es Salaam pia kwenda kusoma, na kishamaliza kusoma tunawapa ujuzi mbalimbali kwa ajili ya kufanya entrepreneurship, kujua jinsi gani wanaweza kutokana na kitu walichokisoma, lakini kuangalia jinsi gani tunaweza kuwapa support au vijana wakaweza kuendelea mbele. Maanake kumpeleka tu kwenda kusomea kitu bila kumpa support hawezi kujua. Tunamwangalia support yake labda kwenye mambo ya financial, kuweka mahesabu yake vizuri, customer service, masoko. Tunaenda naye huyu kijana mpaka tunajua pale mwisho anapofika kwenye story yake inaishia hapo. Kwa hiyo mimi niweze kusema tu kwamba sisi KCB milango yetu iko open. Tunaomba watu wote waweze kutuangalia kwenye peji zetu, tufuatilieni. Tunatoa sisi opportunity nyingi sana ziko pale, tunazitoa kila siku. Tunaona tumeweka hiki, tumeweka kile, lakini hii yote ni kwa ajili ya kusupport, na tuna support sana michezo, na tunasema tutaendelea kusupport kila siku, hatuchagui ni mchezo wa aina gani.
Naitwa Edmund Laswai, natokea Multi Super Brands ambao ni watengenezaji na wasambazaji wa kinywaji cha Tanzanite Premium Vodka katika mikoa mbalimbali katika nchi hii. Sisi kama Tanzanite ni wadau wakubwa wa michezo na tunashirikiana na wadau mbalimbali katika kuendeleza na kushiriki katika michezo mbalimbali. Sababu nia kubwa sisi tunaamini kwamba michezo ni afya, michezo ni tiba. Kwa hiyo tunaposhiriki kwenye michezo tunapata taifa lenye afya, taifa ambalo limetibika kutokana na maradhi mbalimbali yasiyo ya kuambukiza, na katika hiyo pia tutakuwa tunashirikiana kwa muda mrefu na hawa wadau wetu ambao ni raia wa kawaida. Kwa hiyo kwa sisi kama Tanzanite pia tunashiriki katika michezo mbalimbali, katika mabonanza mbalimbali, na tumekuwa tukidhamini marathon mbalimbali, na nadhani wengi ni washahidi ambao mmeona hapa Arusha tumeshiriki nyingi, ikiwepo Arusha Night Run wiki iliyopita, tumeshafanya ile ya Meru Forest ya, kwa hiyo tumekuwa tukishirikiana na wadau wa michezo katika shughuli mbalimbali za kimichezo ambazo zinaboresha afya za Watanzania. Kwa hilo pia niseme niwashukuru wadau wengine waliopo hapa.
Kwa majina naitwa Patricia Patrick, ni director, ni mmoja wa madirekta wa Trust and Patrick Schools na pia nawakilisha Iwanda Homestay na pia IC Beauty Parlor ambao ni wadhamini wetu watatu katika hii shughuli ya Mount Meru Marathon. Na pia ningependa kumshukuru mkurugenzi wa Mount Meru Marathon kwa kunipa nafasi. Mimi pia ninafanya mziki kama hobby, ni economist lakini nafanya mziki kama hobby, ambayo nimebahatika kupata nafasi ya kutengeneza mwimbo kwa ajili ya Mount Meru Marathon ambayo itafanyika mwezi wa 4. Kwa hiyo asante sana mkurugenzi wa Mount Meru Marathon. Well, kama nilivyosema, shule yetu ya Trust and Patrick Schools ina shule ya nursery, primary na secondary school. Inatoa elimu kwa watoto kuanzia miaka 3 kwa shule ya nursery, na pia tuna day na boarding, na pia tuna Sports Academy, Trust and Patrick Sports Academy ambayo inawasaidia vijana katika vipaji vyao na pia katika michezo na burudani. Tunajaribu kuwashirikisha katika tournaments tofauti. Kwa mfano tulishiriki katika Gothia Cup na Norway Cup nchini Spain na Norway. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa kutupa nafasi Mount Meru Marathon, kwani tuna support sana vipaji vya vijana.
Kwa majina naitwa Beatrice Fungomali, ni mkurugenzi wa kampuni ya utalii ya jina la Passionate Guides Tanzania. Hilo ni jina linatambulika kibiashara.
Niseme nishukuru kwa nafasi hii kwa ndugu zangu Mount Meru Marathon. Hii ni mara yangu ya kwanza kama mkurugenzi kushiriki mbio hizi.
Sisi kama Bond Security tunashukuru sana kuwa na nafasi kubwa na kuheshimika katika mbio hizi za Mount Meru Marathon. Tumekuwa ni wadau kwenye marathon ambazo zinafanyika kwenye jiji letu la Arusha. Kwa washiriki mmekuwa mkituona mara kwa mara. Lengo kuu tunaangalia kuwa product yetu tunayoitoa ya huduma masuala ya ulinzi, raw material ni vijana. Kwa hiyo tumeangalia kuwa Mount Meru Marathon umelenga sana vijana ambao ni raw material tunaowatumia kwenye huduma zetu za ulinzi. Kwa namna ya kipekee sisi tunashiriki pia kuhakikisha kuwa tunaingiza mahusiano mazuri baina yetu na jamii, na ni kwa namna moja au nyingine ya kurudishia kwenye jamii kwa kile ambacho tunakifanya.
Hii ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha. Muonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba 1, kuna maduka ya biashara. Namba 2, ofisi za taasisi mbalimbali. Na namba 3 ndo hoteli yenyewe sasa. Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao. Kwa ajili ya usalama, milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli, unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com, simu 0747 705 090 na 0676 705 090.